Matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJSamsons. Na tunalikunjua jamvi la mizizi ya habari na taarifa kuwa Waziri wa Kilimo, Mifugo, Uvuvi na Maendeleo ya Viwanda Peter Munya amepuuzilia mbali shughuli ya kumteua Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya katika eneo la Mukurwe wa Nyagathanga, eneo la Murang'a. Munya anashikilia kwamba msemaji wa Mlima Kenya ni Rais Uhuru Kenyatta na kuwa amri ya jinsi siasa za Mlima Kenya zitachezwa yeye tu ndiye atatoa.
Siasa za mwaka 2022 zinazidi kupamba moto Mlima Kenya. Siku moja baada ya spika wa bunge la kitaifa Justin B. Muturi kuteuliwa kama msemaji wa Mlima Kenya, Gema, kiongozi wa Gikuyu, Embu, Meru na Akamba, hisia tofauti zimeibuka huku viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakitofautiana kimawazo kuhusu swala hili. Waziri wa Kilimo Peter Munya anapuuzilia mbali uteuzi wa Muturi akisema hauna mashiko au kifani, kwani hakuna afisi rasmi ya msemaji wa Mlima Kenya nchini. Aidha, Munya ambaye alikuwa na mkutano na wakazi wa kaunti za Isiolo na Meru ambao wana hofu ya kufurushwa makwao na jeshi, aliongeza kuwa Rais Kenyatta ndiye msemaji wa Mlima Kenya thabiti kwa sasa, na wakati ukifika rais atapeana mwelekeo wa jinsi karata za siasa za mwaka 2022 zitachezwa.
Hiyo tulikuwa tunasema tu siasa iko saa hii, watu wameanza siasa, ngine huwezi kuelewa inapeleka watu wapi, na wengine tunasikia sasa wanaingia kwa misitu wanaenda kuwekwa sijui nini ya walali usiku. Sijui hiyo ni nini. Ombi ya gani? Yes, omba.
Kufikia sasa uteuzi wa Spika Muturi katika madhabahu ya Mukurwe wa Nyagathanga, Murang'a, umekubalika na viongozi wa mashariki ya Mlima Kenya, ikiwemo gavana wa Meru Kiraitu Murungi, Martin Wambora wa Embu na Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi. Hata hivyo, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na Munya ni baadhi ya wanasiasa ambao hawatambui Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya.
Naona hata tumshukuru. Jana tu ndiye ameapisha Chief Justice mwanamke, mama amekuwa Chief Justice wa Kenya wa kwanza, na anatoka wapi?
Baada ya kutwazwa kwake hapo jana, Spika Muturi alisema kuwa eneo la Mlima Kenya sharti liungane, huku akiahidi kuzunguka maeneo tofauti katika eneo hilo kuleta umoja.
Wamekuwa wanashambulia sisi ati sijui tunalete siasa hapa, mwingine akasema tunalete mazimbabwe, na huyo ni kijana moja anajifanya ati sijui ni mkubwa wapi, na hata juzi hata hajakuwa nyeusi.
Kuna baadhi ya viongozi waliokuwa msururu wa kuvumisha siasa za mwaka 2022 kama wasemaji wa Mlima Kenya, wadadisi wa kisiasa wakitofautiana kwa ni nani atakayekuwa kiongozi au nahodha wa kupeperusha bendera ya Mlima Kenya mwaka ujao katika siasa. Ojwang Mariam, Runinga ya KU, Nairobi.
Na tukiachana na hayo, kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti, Seneta wa Siaya James Orengo, leo amewaambia Wakenya kuwa tayari kwa kura ya maoni ya kitaifa juu ya mabadiliko ya katiba, kwani alikuwa na imani kubwa kwamba rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu kuhusu mpango wa BBI utafanikiwa. Akizungumza eneo la Siaya wakati wa sherehe ya mazishi ya marehemu Joshua Owiti Osuru, Orengo alisema kuwa mawakili wakuu wa sheria wameandaa kesi kali ambayo itasababisha koti ya rufaa kubatilisha uamuzi wa majaji watano wa mahakama kuu.
Na ni kwa nini wale ambao ni maadui wa handshake ndani ya serikali ya Uhuru wanapewa mamlaka ya kutunyanyasa sisi ambao ni partners katika hii safari ambayo tumechukua? Hatutaki mtu aturudishe nyuma kwa siku za kupigana, siku za kumwaga damu kwa sababu ya mambo ya uchaguzi.
That the handshake is strong and we are going for a very, very critical week in the political life of this country. We want That after we finish the judicial process, we go back to the race of ensuring that the constitutional changes that have been